Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji wa AKIC TV. Hii ni mtaa kwa mtaa, na leo hii mtaa kwa mtaa tumeweza kufika hapa maeneo ya Gongo la Mboto. Swali letu la leo linasema, je, mashafu una jumla ya sura ngapi katika mashafu? Swali letu la leo linasema, mashafu una jumla ya sura ngapi? Jibu lake ni ina sura 114. Mimi na wewe tayari tumeshaweza kufahamu jinsi gani msahafu umebeba sura 114. Je, wakazi wa hapa maeneo ya Gongo la Mboto wanafahamu nini kuhusiana na swali hilo? Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji. Naam, salamu alaykum wa barakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Amani.
Amani.
Naitwa Abdul Mudhihiri Kayembe natoka AKIC TV. Nina swali moja kwako.
Oya Chiku.
Sawa.
Swali linasema Qur'ani ama msahafu una jumla ya sura ngapi?
Naam. Hapo mtihani.
Sawa au
Nimesahau sababu muda mrefu nimesoma soma tangu utotoni, sasa hivi kidogo kidogo kama inanitisha.
una zawadi lakini hapo.
Sawa shehe.
Wewe Somali Omari nani unaitwa?
Sawa.
Mimi alaykum salaam. Hilo swali mimi kwangu.
Unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Simon.
Simon.
Ah.
Sawa.
Yaani swali ile namfaa huyu hapa huyu. Sasa naitwa Omari bin nani?
Salamu alaykum. Amani. Unaitwa nani?
Naitwa Benard Pius.
Benard Yusuf. Sawa. Kaka hapo. Kaka hapo.
Sasa swala ya na mimi ni Mkristo, swala ya Kiislamu kweli nitaliweza?
Pole. Kaka hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Musa.
Musa. Mimi ni Abdul Mudhir Kayembe na hii mbele yako ni AKIC TV. Leo hii tumekuja hapa kufahamu swali linalosema kwamba msahafu na jumla ya sura ngapi? Kuna zawadi hapo, ukipatia tunakupa zawadi, ukikosea tunapeana elimu.
Sijaelewa hapo bwana.
Yaani msahafu, masahafu unaifahamu? Ukiletewa huu ni msahafu unaufahamu?
Naufahamu msahafu, naufahamu.
Sasa ule ndani yake una jumla sura ngapi mule?
Yaani hapo ndo sijajua.
Hujafahamu? Sasa nataka nitoe elimu hapa. Msahafu una jumla ya sura 114.
114.
Masahafu ile ukiiona tu ina sura 114.
114.
114. Una neno gani la kuwaambia wapenzi watazamaji kuhusiana na kusoma elimu yao ya dini?
Tujitahidi ili tufahamu dini na tufahamu msahafu unasemaje, ili mradi wote tufuate dini, tupate maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana. Na bado tupo maeneo hapa ya Gongo la Mboto hapa.
Real Estate kwa viwanja salama na bora kabisa, kuhudumia viwanja bora kabisa vilivyopimwa
Tunaweza kuwauliza wadau mbalimbali hapa. Na asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, kwema.
na vilivyo karibu na huduma
Kwa mamani.
Kama kawaida
Shughuli
za Viwanja
zaidi.
zinasemaje bwana?
vyetu vinapatikana maeneo ya Chanika.
Tunamshukuru Mungu tunaendelea kidogo kidogo hapa.
Hii ni AKIC TV na mimi naitwa Abdul Mundhir Kayembe.
Kuna Chanika Namanga, kuna Chanika Mvuto, kuna Chanika Kidogo na kuna Chanika Kihesa.
Hapa kuna swali.
Viwanja vyote viko karibu na barabara. Bei za viwanja zinaanzia milioni 1.5 hadi milioni 2.5
Ukilipatia unapewa zawadi, ukikosea tunapeana elimu. Uko tayari?
Kama nalifahamu au kama
kwa kiwanja kimoja. Unaweza kulipia kesh au ukalipa kwa
Kwanza jina nani wewe?
naitwa Saidi Mzage.
awamu, yaani kidogo kidogo.
Saidi?
Mzage.
Pia kuna viwanja vinapatikana kuanzia shilingi milioni 5 hadi milioni 7 kwa kiwanja kimoja.
Naam, sasa swali linasema hivi. Qur'an, yani msahafu. Unafahamu sasa?
Viwanja vingine vinapatikana Kibaha kwa Mfipa.
Hapo ni dini mbili tofauti. Kwanza mimi ni Mkristo, kwa hiyo
Bei ya viwanja vya Kibaha ni kuanzia
Wewe ni Mkristo.
hapo itakuwa vigumu sana.
shilingi milioni 2 hadi milioni
Sawa.
Naitwa John Peter.
John Peter.
Ndio.
Na maarufu
Boda boda Masai.
Bodaboda Masai.
Eh.
Asante sana bwana. Nashukuru.
Naitwa Amini Hamidu Salehe kutoka mkoa wa Gongo la Mboto.
Sawa. Sasa hapa kuna swali moja. Ukipatia tunakupa zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Upo tayari?
Nipo tayari.
Msahafu unafahamu?
Hapana.
Msahafu haufahamu?
Hapana.
Haufahamu?
Ndio.
Ule msahafu ambao umebeba maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'an.
Naufahamu, kuona na uona, lakini kusoma.
Ushawahi kuona? Ujue kusoma. Lakini unaweza ukapatia swali langu bwana. Si ndio?
Inawezekana nikapatia ama nisipatie.
Sasa hapa kuna zawadi. Hii zawadi bwana tumepewa na wadhamini wetu wa kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa. Hawa wanaitwa Hafsi Traveling Company Limited. Hawa ni wakatishaji wa tiketi kwenda nchi za nje. Kutaka kwenda Marekani, Uingereza, wapi. Sasa wametoa zawadi hapa kwa mtu ambaye atakayepata hili swali. Swali linasema hivi: masahafu na jumla ya sura ngapi?
30.
30.
Ndio.
Maana kuna juzuu alafu kuna sura.
Au umesema sura? Na sura ngapi? Hapo kwenye sura hapo shehe wangu. Tumeachana njia panda.
Nimekuacha kidogo. Sasa unawashauri nini watu ambao wanasikiliza au wanatuona katika hichi kipindi kuhusiana na kusoma dini yao?
Mimi kuwacha kuwashauri kama mimi nimekosea, wao
Wajirekebishe kama wakikutwa waweze kujua kwamba wanajibu nini, waweze kujua jibu lako au swali lako kuweza kulijibu.
Basi ngoja tumuulize kaka hapa. Naitwa Abdul Mudhir Kayembe na hii mbele yako ni AKIC TV. Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Amiri.
Rajabu Amiri. Hapa nina swali moja. Ukilipatia unapewa zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Upo tayari?
Niko tayari inshallah.
Msahafu unaujua?
Kidogo sio sana.
Yaani kwa kuona hivi msahafu.
Na
Sasa ule msahafu una jumla ya sura ngapi mle? Sura sio juzuu, sura.
sura 300.
300. Bado kidogo. Unaweza kurekebisha hapo, nakupa nafasi ya pili.
360.
Umejitahidi. Sasa nataka nikupe jibu. Sawa? Nataka nikunong'oneza au niongee hapa hapa?
Wewe ongea tu.
Haya, sasa msahafu una jumla ya sura 114. Sawa sawa. Umeelewa sasa hivi? Kwa hata na maana ukiulizwa tena kwa ukisema ukisikia basi uweze kutoa jibu kama hilo. Sawa sawa.
Kwa hiyo juzuu 30 sura ndo 100.
14. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Idrisa Yusuf.
Idrisa Yusuf. Mashallah. Nina swali moja hapo, ukilipatia nakupa zawadi, ukikosa tunapeana elimu.
Naam.
Upo tayari?
Inshallah.
Swali na msahafu unaofahamu?
Msahafu naam.
Ule msahafu na jumla ya sura ngapi mle ndani?
Msahafu una sura 114.
Mashallah. Naam, huyu ndio mshindi wetu wa leo wa swali letu ambalo lilikuwa linasema msahafu na jumla ya sura ngapi? Bana, shika zawadi yako. Funua, funua, waonyeshe watu. Fungua tu, fungua. Naam, huyu ndio mshindi wetu, na hizi zawadi zinaandaliwa na wadhamini wetu wa kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa, wanaitwa Hafsi Traveling Company Limited. Hawa ni wakatishaji wa tiketi. Waonyeshe watu. Waonyeshe watu. Mashallah, huyu ndo mshindi wetu wa leo. Unawashauri nini watu kuhusiana na masuala mazima ya dini yao?
Mimi ningependa kabisa kiujumla, ndugu zangu nawaambia tuisome sana Qur'an.
Sawa sawa.
Tujifunze kusoma dini yetu kwa sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu nafikiri mambo mengi sana ya kidunia yatakuwa mepesi sana kwa kujifunza kusoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imefundisha kila aina ya njia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukiwa mfanyabiashara basi Qur'ani imefundisha.
Sawa sawa.
Ukiwa mwalimu, ukiwa daktari, yani kila utakotaka wewe kwenda, Qur'ani imefundisha.
Sawa sawa. Je, ulitarajia kupata hiyo sasa hivi?
Hapana, sikujua kabisa.
Umeona ukubwa wa Qur'ani ulipo.
Kweli kabisa, inshallah.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Asante. Usiwe mbali lakini na AKIC TV kuna faida nyingi sana.
Basi usijali.
Karibu sana.
Asante.
Naam, hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa kutoka hapa maeneo ya Gongo la Mboto. Jina langu ni Abdu Mudhihiri Kayembe, nyuma ya kamera ni Mohamed Gabesh, bila kuwasahau wadhamini wetu wa kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa, hawa si wengine ni Hafsi Traveling Company Limited ambao ni wakatishaji wa tiketi. Karibu sana mpaka wakati mwingine tena. Kwa heri.